Ni wangapi ambao katika maisha yao wamepata watu aina hii katika life? Ni wangapi katika sisi? Umemlea, umemkuza, umekuwa rafiki kwake, alipofanikiwa wewe ndio umekuwa adui yake. Ndio huyu uliyemfundisha kuachilia vyembe, alipokuwa mzuri wa kupiga mikuki amekuanza wewe. Ukamfundisha nazma alqawafi, falamma qala qafiyatan hajak, wewe ndio umekuwa mtu wa kwanza. Lakini miongoni mwa tabia chafu zaidi za malimbukeni, akipata wanasema idha mtalaat kafu laimi min alghina tamayala ijaban wa qala ana ana walakin karima alasli kalghusni kullama tahammala athmaran tawadaa wanhana. Katika maneno mazuri niliyowahi kuyaona katika adabu alarabi anasema idha mtalaat kafu laimi min alghina, mikono ya limbukeni kijaa utajiri, akianza kupata hela huyu mtu, tamayala ijaban, huenda huku tamayala, yani akienda kwa maringo, ijaban kwa kujiona, waqala huko anasema ana ana, ni nani kama mimi? Nani kama mimi? Mimi nina pesa za kula mpaka kitukuu changu cha saba, nani kama mimi? Tamayala ijaban waqala ana ana. Msikilize mtu aina hii. Ukimsikia mtu akija akipata wakati alikuwa hana, maneno yake ni kama hiyo, anabadilisha mwendo, bali anabadilisha mpaka sauti, kisha anatukana. Unafikiri mimi ni mtu wa kukaa mtaa huu sasa hivi? Mimi si mwenzenu tena, mi mtaa wangu ule kule, kwa herini, hatutaonana tena. Yani tamayala ijaban wa qala ana ana, anasema mimi mimi, kinyume chake. Walakin karima al-asli kalghusni, lakini mkarimu aliyekuwa na asli ya ukarimu, mfano wake ni kama tawi lililobobea maembe, matunda, thimar. Tawi kila likibobea, tawadha, utaliona linakwenda uso chini, wanhana na kuinama, ndo mkarimu. Watizame vizuri wewe, wale matajiri wakubwa wakishakuwa na pesa nyingi, wala husikii dhauda, lile debe tupu ndo linalopiga kelele, ndo limbukeni walivyo. Kuna watu wanazo pesa nyingi wala huwasikii hata kilma ukiwaona, na pengine wamo humu msikitini, unaweza ukatoa kitu ukampa yeye, lakini vishindo ni hawa wanaoitwa liam. Liam ndo jamu lai. Ndugu zangu Waislamu, maneno yamekuwa mengi kwa baadhi ya watu kuhusu habari ya sensa. Sensa ni jambo zuri, na nchi yoyote inafanya sensa kila baada ya miaka 10 takriban, wengine hufanya wakati ukiwa na nafasi kwa ajili ya kuhesabu watu wao na kuhakikisha kwamba inajulikana idadi ya watu ni wangapi. Na tidadu sukani katika dini ni warid. Faqad thabata anna an-nabiyya amara bi an yuktaba lahu kullu man yatalaffaz bil-islam. Iliwahi kupokewa Mtume aliamrisha kwamba niandikieni kila Muislamu aliyesema la ilaha illallah, anayezungumza Uislamu, nipate kujua idadi ya Waislamu ni ngapi, idadi ya watu wetu ni wangapi. Mimi mpaka leo napenda nijue idadi ya watu wetu Unguja na Pemba ni wangapi. Ni jambo zuri tukishajua. Tukishajua nini, nchi inapata faida gani? Inapata kujua na kupanga mipangilio yake ijtimaiyan, iqtisadiyan, askariyan, mambo yoyote yale, kama ni kijamii, kiuchumi, kijeshi, kila kitu inategemea ukishajua idadi ya watu wako ni wangapi. Wakija watu hawa katika nyumba yako kutaka kujua hesabu ya watu, familia yako, taawan ma'ahu wataawanu ala albirri wattaqwa, saidianeni katika wema. Hili ni katika jambo jema. Ukiulizwa maswali jibu, usitoe jeuri. Mtakujua nina kazi au sina, unanipa kibarua au ndo mnakuja tu hapa mnataka kujua? Wewe kuwa muamili mzuri na watu hawa. Hii ni amri hususan kutoka kwa kiongozi wa nchi na kutoka kwa mufti ambaye ametusambazia barua kwamba tuwahimize Waislamu katika Ijumaa yetu ya leo, kila mmoja awe tayari kuhesabiwa, kwa sababu kuhesabiwa ni faida kwa jamii na sisi ni sehemu ya jamii. Kwa hiyo tutaawan, liwe zoezi hili lipite vizuri, ili tupate kuwapa nafasi katika serikali ya kupanga mambo miongoni mwa mambo yanayowahusu wananchi wao. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu faya fawza almustaghfirina wa ya najata at-taibin.
Alhamdulillah hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah irghaman liman jahada bihi wa kafar, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiqi wal bashar. Ibadallah, ittaqullaha ta'ala min sama'i llagwi wa fuduli lkhabar, wantahu amma nahakum anhu wa zajar. Wa'lamu anna Allaha amarakum bi amrin bada fihi binafsihi wa thanna bimalaikatihi almusabbihati biqudsihi wa thalatha bikum ayyuha almu'minuna min bariyati jinnihi wa insihi, faqala ta'ala mukhbiran wa amira: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabiy ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyi rahmati wa shafi'i al-umma adada ma ahata bihi ilmuka wa ahsahu kitabuka wa dhamma, wa ala alihi wa man nasarahu fi kulli muhimma, khususan minhum dhawi al-asli al-ariq sadatina al-kiram Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali, wa ala jami'i as-sahabati wat-tabi'in wa tabi'i at-tabi'in lahum bi ihsanin ila yawm ad-din. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin, Allahumma a'li bi fadlika kalimatay al-haqq wad-din, Allahumma ansur wulat al-muslimin, khususan minhum rais Zinjibar Dr. Hussein Ali Mwinyi, Allahumma ayyidhu bi ta'yidika wa hayyi lahu bitanatan salihah, Allahumma khudh biyadihi ila ma fihi al-khair was-salah was-sawab. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar, waghfir lil mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimati al ahya'i minhum wal amwat. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha yadhkurukum washkuruhu ala ni'ami yazidkum wa la dhikrullahi ta'ala akbar.